Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, William Samoei Ruto kwa zaidi ya miezi 3 sasa amekuwa akifanya empowerment programs sehemu tofauti hapa nchini Kenya, na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki ndio amepewa hilo jukumu la kuhakikisha kwamba hizo empowerment program zinatekelezwa sehemu tofauti. Lakini cha kustajabisha, watazamaji wangu, ni kwamba hizi empowerment program hazijakuwa zikifika maeneo yote hapa nchini Kenya. William Samoei Ruto anazifanya hizo empowerment program sana sana kule Mlima Kenya na kule Western. Leo kwa mara nyingine Kithure Kindiki yuko kule Murang'a County ambako anaendelea na ziara zake za kufanya empowerment. Kwa upande mwingine, nao viongozi kutoka kule Western pamoja na mmoja ya wasaidizi wa William Samoei Ruto ambaye ni Farouk Kibet wanaendelea na hiyo hiyo empowerment program. Lakini kule Murang'a County siku ya leo, watazamaji wangu, ndio mambo sio rahisi kwa upande wa Kithure Kindiki. Unajua watazamaji wangu, Kithure Kindiki yeye hajakuwa akipokelewa vizuri kule manyumbani kwao ambako ni Mlima Kenya, na ni kwa sababu ya yale mambo ambayo serikali ya William Samoei Ruto haitaki kuyapea kipaumbele kuwafanyia wananchi. Kuna mambo mengi ambayo yanawafinyilia wananchi sasa hivi. Kuna mambo ambayo yanastahili kupewa kipaumbele, na pesa ambazo zinatumika kufanya empowerment basi huenda zikasaidia kwenye upande wa afya, zikasaidia kwenye upande wa elimu, zikasaidia kwenye upande wa kuimarisha uchumi. Lakini sasa hizi empowerment program, watazamaji wangu, ni kama tu William Samoei Ruto ameanza campaign zake mapema, kwa sababu mambo kama haya ya empowerment huwa tunayaona tukikaribia kwenye uchaguzi mkubwa ambao ndio ule wa mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, kabla sijawapeleka pale ground ili niwaonyeshe vile hali ilivyo na vile ambavyo Kithure Kindiki amepokelewa siku ya leo, kuna ujumbe fulani hapa ambao nimeupata kwa huyu blogger, mwanadada ambaye anajulikana kama Pauline Njoroge ambaye ako na swali kwa hizi empowerment program, ilhali bado kuna mambo mengi ambayo yanastahili kupewa kipaumbele, kwa mfano mambo ya elimu, mambo ya afya. Pesa ambazo zinatumika kwenye hizi empowerment program, serikali inaweza kuzitumia kuimarisha sekta zingine ambazo ni muhimu kwa mwananchi kwa hiki kipindi sasa hivi. Sisemi ya kwamba hizi empowerment program hazina maana, lakini kuna mambo ambayo sasa hivi yanastahili kupewa kipaumbele, kwa mfano kama mambo ya elimu, mambo ya hospitali, mambo ya afya. Hayo ndio mambo ambayo yanastahili kuwa yanashughulikiwa na serikali ya William Samoei Ruto. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Pauline Njoroge ameandika na kusema, "I have billions to donate for church buildings, money looted from public coffers and endless cash to dish out through the so-called empowerment programs. Yet our education and health systems are crumbling and the business environment is choking under exorbitant taxes and corruption. Any mention of empowerment program by the administration under the prevailing circumstances is an insult to the intelligence of citizens." Huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Pauline Njoroge akikosoa hizi empowerment program ambazo zimekuwa zikifanywa, kwa sababu hata wakati hizi empowerment program zinafanywa, watazamaji wangu, bado kuna mwananchi ambaye ako kule mashinani hajawahi kufaidika na hizi empowerment program, kwa sababu nimekuelezea kwamba hizi empowerment program zinafanywa Western, zinafanywa kule Rift Valley, Mount Kenya na part of Eastern. Hizo ndio sehemu ambazo tumekuwa tukiona zikifanywa hapa nchini Kenya ambazo zinaongozwa na huyu naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Sijui ni kwa nini hazitaki kufika sehemu zingine kama kule North Eastern, sehemu kama kule Luo Nyanza, ukiangalia maeneo ya mkoa wa Pwani hazijakuwa zikifika kama vile ambavyo zinafanywa kwa kurudiwa rudiwa kule Mlima Kenya. Na jambo moja ambalo linafanya hizi empowerment programs ziendelee kufanywa sehemu kama hizi ni kwa sababu hizi ndio sehemu ambazo zilimsaidia William Samoei Ruto kushinda kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Na sasa anajaribu kutia bidii alete maendeleo, afanye mambo ambayo yatawafanya wananchi warudishe imani yao kwa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mambo kadri anavyojikakamua kuleta maendeleo kule Mlima Kenya, nao wananchi wamesema ni Wantam, wamekataa kabisa, enough is enough.
Tayari William Samoei Ruto aliwaonyesha dalili ya kwamba hana haja na wao kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, kwa sababu kama angekuwa na haja na wao basi hange muimpeach Rigathi Gachagua, hangewaondoa mawaziri wa Mlima Kenya ndani ya serikali. Kwa hivyo kwa kufanya mambo kama hayo ndio watu wa Mlima Kenya waliona kweli huyu ni kiongozi ambaye alitaka kura zetu ili aongoze, lakini alipoingia uongozini mambo yakakuwa ni tofauti. Hebu jioneni vile hali ilivyo sasa hivi kule Murang'a ambako naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki pamoja na kiongozi wa walio wengi Mheshimiwa Kimani Ichung'wah wanaendelea na hizi shughuli za empowerment program. Lakini kwanza wewe mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Atũrĩte macindanĩte na ndarĩ acindwo akarakara. Haya, kamwana ũningĩ inyuĩ mamwĩri ĩ Ngai mũrĩ o ũndũ mwona o nĩ tutam tutam. Mũthuri ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga ashindanaga na wale wengine, hajawahi pata presidency, lakini hajawahi kasirika na hajawahi kaa nje ya serikali. Si walishindana na Kibaki? Aliposhindwa alikaa nje ya serikali, si alijitafutia akaingia ndani ndio watu wake wasaidike. Tukaja wakati wa Uhuru Kenyatta, wakashindana na Uhuru Kenyatta, alipata, lakini hakukaa nje ya serikali. Walitafutana wakaongea, tukasikia hadi sheki pa, tukampata ako ndani. Kweli ya urongo? Kweli ya urongo? Si wakati wa UDA tulikuwa tunasema tunampeleka Bodo na wheelbarrow, wakashindana na William Samoei Ruto, alishindwa na William, lakini alikaa nje ya serikali, alikaa nje ya serikali. Hey, tulimuona huko Uganda kule kwa ng'ombe za Karamojong wakiwa na Museveni. Tena tukasikia ndio hao wako pamoja, na tukaleta maneno ya broad based. Huyo mzee hajawahi kaa nje ya serikali. Sisi tukae nje, sisi tukae nje. Zile mabarabara zote mnaniambia tutatoa wapi? Mimi naweza peana pesa ya kutosha kujenga barabara? Naweza peana pesa ya kujenga KMTC kule Sirokoti huku tumetengeneza. Haya, si mashule mpaka Technical Institute tumejenga, si tuko na affordable housing.
Watazamaji, nimewaambia Kithure Kindiki amekuwa akikumbana na changamoto mingi sana wakati anaendelea kufanya hizi empowerment program, kwa sababu saa zingine wananchi hawajitokezi, na hata wakijitokeza unaona ya kwamba wameanza kuzua fujo, wanamheko, wanamfukuza, wanamzomea, na zile bidhaa ambazo walikuwa wamewaletea katika ile empowerment, kama ni generator, kama ni pikipiki, kama ni tanks, unapata ya kwamba wale wananchi wanaanza kuzipora, wanasema ya kwamba hatutaki empowerment program. Yaani watu wa Mlima Kenya sasa hivi, watazamaji wangu, wamechoka na serikali ya Kenya Kwanza, na ndio unaona viongozi wa UDA, viongozi wa serikali wamekuwa wakipokelewa kwa njia ambayo sio nzuri kule Mlima Kenya, mpaka wenyeji wale wa Mlima Kenya kama Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wah wamekuwa wakikumbana na changamoto kama hizi za kuimbiwa one term, kwa sababu wananchi wanajua kabisa sisi hatuwezi tukasupport hii serikali ambayo ilishatusaliti. Iliwasaliti namna gani, watazamaji wangu? Nimewaelezea kwamba impeachment ya Rigathi Gachagua ndio imeleta hizi tofauti zote sasa hivi zinafanya William Samoei Ruto achukiwe kule Mlima Kenya. Laiti William Samoei Ruto, watazamaji wangu, angelijua hange muondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali. Alidhani ya kwamba kumuondoa Rigathi Gachagua angemmaliza kisiasa, Rigathi Gachagua angekuwa maarufu, lakini sasa hivi unaona Rigathi Gachagua amekuja kuwa maarufu zaidi kuliko ya UDA na William Samoei Ruto mwenyewe sasa hivi, na ndio unaona William Samoei Ruto ako na hofu, ako na wasiwasi, ajui vile ambavyo atarudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya, angalau wamsupport kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Hata kama hatapata zile kura ambazo alipata kipindi kile cha mwaka 2022, angalau apate kura kidogo ambazo zitamwezesha pengine kushinda kwenye huo uchaguzi ujao. Lakini mambo kwa William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki, watazamaji wangu, yanazidi kuwa magumu tunapoelekea kwenye huo uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Takomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, Nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Na kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.